Sawa, nataka kufahamu impact ya ngoma ambayo wewe uliitunga kwa ajili ya wale ambao hawakutoa mchango wowote kwenye harusi yako. Kuna baadhi ambao walikutafuta labda baada ya pale kuambia tusamee tulikosea hapa, kuna baadhi walikutumia michango na vitu vingine.
Amna. Kuna muda unajua mimi waga napendaga kuulizisha nafsi yangu. Mimi nikihisi kitu fulani naweza kufanya ili niwe sawa huwa nasema. Yeah, mimi siwezi kukaga na vitu viniile ndani kwa ndani, sikogo hivyo. Kwa hiyo kitu kile kiniuma na kizungumza then anaisha. Wapo wengine walijisikia vibaya kusikia ile nyimbo, lakini mimi naamini nilijisikia vibaya kuliko wao, na ndio maana mpaka afikia nikaimba ile nyimbo.
Au baada ya kutoka kwako la moyoni huna tena tatizo na mtu yoyote yule.
Tatizo sina nao, lakini naweza kusema pia tatizo pia bado lipo, kwa sababu yani kuna vitu nimepunguza tayari.
Ukiwa na shughuli pia na wewe utakuwa mgumu kidogo wachangie.
Siwezi kuchangia.
Kabisa.
Nisiwe mnafiki babangu, nitaongopa mimi, siwezi dhambi za kipuzi puzi za kuongopa ngopa hizi zitanipeleka motoni bure.
Na majina yale si tunayo? Vizuri tunawajua.
Majina hapo ni kama Joti alivyofanya, maana Joti bwana, Joti ukimfuata kuchangia na nyuma kwenye jina
Ulikuwepo? Ndio sehemu ambayo tutaitumia.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi nini ambacho nyumbani kwako hakikosekani sana?
Misondo kama hiyo unayosikia, mabiti hayo makali. Kingine ambacho hakikosekani, mimi napenda movie, napenda mayai sana, kula mayai.
Ni mtu wa supermarket sana.
Mtu wa misosi sana mimi. Yeah. Yeah.
Sawa. Tuliona impact ya ngoma ilienda vizuri. Kuna mpango wote wa project nyingine tofauti na ile ambayo tuliwaimbia wale ambao hawakuhusika kwenye michango ya ndoa yetu?
Of course mipango ipo na nyimbo zipo nyingi tu, tunajaribu kuweka vitu sawa ili tuweze kutoa, na nafikiri wiki hii inayoanza hapa tutaingia location kufanya video. Kwa hiyo kikubwa watu wasubirie tu. Yeah.
Wengi walifurahishwa na style ya reggae ambayo uliimba na ukaipost pia Instagram. Nini kilileta ile pia na tutegemee zile kuwa nyingi sana?
Yeah, zile zinakuja nyingi tu, zipo nyingi zipo. Unajua mimi ni shabiki wa Lucky Dube, sawa, way back, lakini sikuwaigi kujua sana anachokiimba kiundani. Wewe unajua unaweza ukaipenda nyimbo na usielewe kimeimbwa nini. Mimi Lucky Dube nilikuwa napenda tu nyimbo zake, napenda tu zile melody, anaimba kwa feeling sana. Ila baada ya kukaa na mama watoto akawa ananiambia bwana, hii nyimbo ina maana hii, kazungumzia hiki, nyimbo hii kazungumzia hiki, nyimbo hii kazungumzia hiki. Nikasema da bwana. Kwa nikajikuta sasa napenda mara mbili baada ya kujua kwamba ule ujumbe wenyewe pia nimeupenda pia.
Sasa hivi kwenye muziki kwa ujumla, nazungumzia sasa kwenye Bongo Flava, kuna kama kushindana, kuonyeshana baadhi ya vitu fulani hivi, na anataja pia ni mafanikio. Kwako mafanikio unatafsiri vipi? Kumuona Dulla Makabila na mjengo wake hivi, katuonyesha gari alilonunua na nini, au mafanikio kwako ni namna gani? Na unazungumzaje pia kwa ile? Sawa.
Kuna kauli moja nilisikia kwenye nyimbo ya Fid Q anakuambia mafanikio ni kama chupi hakikisha wajui rangi. Yeah, ni hivyo.
So wewe kwako ni peto endelee kuficha yale ambayo ni makubwa kwa upande wako.
Hamna. Hatuseme kuficha kwa sababu hapo hapo kuna kauli nasema pia Mungu anasema kwamba uoneshe neema nilizokujalia. Yeah, kwa kuna mwingine anakaa kimya lakini kuna time ikifika watu watajua. Yeah.
Usimtegemee kabisa Dulla kutuonyesha labda ndinga anayomiliki hivi.
Soni.
Tuonyeshe pia.
Kabisa. Kabisa.
Umeshindwa kuvumilia.
Kabisa. Yaani mwanangu hilo.
Nenda nao sawa tu wana Bongo Flava.
Wewe tulia tu mwanangu. Yeah.
Sawa. Kwa upande wako pia nilikuwa nasikia sikia kama album za Singeli hivi, EP za Singeli hivi. Una mipango hiyo?
Albamu za Singeli tutafanya. Tutafanya na ndio mipango ambayo ipo sasa hivi. Yeah. Unajua tumekaa sana kimya, tumekuwa watu ambao hatutoi sana kazi. Yeah, lakini ni vile tu mimi nilibanwa sababu ya masuala ya ndoa na nini, lakini nimeshamaliza. Kwa narudi tena kuendelea na project zangu, na hivi mama mtu naye yuko mbali. Umeona? Kwa naamini nitapata muda mwingi wa kufanya kazi. Simaanishi kwamba nilivyokuwepo nilikuwa sipati muda, lakini kuna kitu kinaongezeka zaidi, yani kwa sababu yeye anapiga kazi na mimi napiga kazi, baadaye tunachanganya tulichokuwa nacho tunalea familia.
Unasikiliza ngoma za Singeli zilizotoka siku za hivi karibuni za wadada, ipi imekukosha sana? Ya Zuchu, ya Menina, ya Hamisa?
Nyimbo zote kali. Nyimbo zote kali. Nyimbo ya Zuchu kali, ya Menina kali, Ya Hamisa Mobetto ya ni kali na nyimbo zote kali. Ya, mimi nafurahi kuona wanaimba singeli. Ya.
Na mpango wote labda kwa sababu ni wasanii wa Bongo Flava kuona kwamba labda tunaweza tukashirikiana nao. Wasanii wa kike ambao wanaimba imba singeli sasa hivi.
Mimi kwa upande wangu milango iko wazi kwa sababu sikuwahi hata siku moja kusema fulani siwezi kuimba naye fulani. Mimi huwaga niko hivyo. Mimi nikihisi mtu ana impact nafanya naye kwa sababu singeli tunajua ilivyokuwa inachukuliwa, lakini sasa hivi kama Zuchu kaacha shughuli zake kaamua kuimba singeli, Mobetto, Menina, ni kitu kizuri sana sana sana. Tunaona wengi wanaimba singeli, Marioo naye aliimba singeli. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nafurahi.
Wewe una tiki ya blue uko verified, utangazi kabisa matangazo yoyote kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Hapana. Unajua nilikuwa na hizo staili zamani, lakini sasa hivi siwezi kutangaza hayo matangazo kabisa, siwezi, yani hata sifikirii. Yeah.
Si jambo ambalo unaliwaza kabisa kwamba eti linaweza likamfanya Dula akaingiza pia pesa na nini.
Hapana. Hata kama unaingiza pesa, lakini kuna pesa ukiingiza zinaweza zikashusha value yako. Yaani page yangu mimi haiwezi ikageuka ikawa eti page sijui nguvu za kiume, sijui vitu gani, kama unavyoona page zake na Stan Bakora. Lukamba ndo anasema kabisa niacheni waganga wangu. Yaani Lukamba rafiki yangu. Na hivi Lukamba una nini wewe? Ni mtu gani yani asubuhi, mchana, jioni? Yaani nafika time Lukamba yani akiona tangazo limeandikwa labda nyinyi mnaoleta matangazo ya mitandaoni waongo, Lukamba inamtachi yani anapandisha niacheni waganga wangu.
Sio kweli. Kwa hiyo kwa brand yake hawezi kufanya hivi.
Haziwezi.
Hapo makampuni labda ambayo ameshawahi kukutafuta hivi.
Wapo wananitafuta lakini siwezi, yani kuposti sijui ile matangazo ya mimi unajue ni bora kuna matangazo fulani yale classic, lakini ile siku na kibibi kimeshutiwa kijijini, bibi Hadija sijui kama yale ni usho hivi unaonaje yale? Tukiingia kwenye page ya Stan sasa unaona manne.
Na yuko Afrika Kusini mapumziko.
Kwa kweli ameniangusha sana kijana wangu.
Okay.
Sana.
Sawa. Unavutiwa na nini sasa hivi sana kwenye game ya Singeli? Majina yenu yanaendelea kubaki, lakini pia kuna wasanii kibao wanazidi kutokea, wanazidi kuja.
Mimi navutiwa na hicho ulichokisema kwamba sisi tupo, ila kuna watu wengine wanakuja wanatutengeneza tafsiri nzuri kwamba hata ikitokea leo Dula hayupo kuna mtu ataka kwanza Dula kwa nini asiwepo? Dula yupogo tu. Yaani yupo wewe njoo na nyimbo zako tatu iti ukiiti pita kule niache. Nikiona wewe umeiti wewe umeshikana masikio na mwenzio mmeiti yote wanne watano wote mmetoa singeli, na watafutia kwenye kabati langu na wasukumia msumari mnahangaika nao. Naendelea kutulia.
Wale wale ambao watu wa post huko Instagram.
Ya.
Wale wale.
Yaani mwanangu acha mwanangu, unajua
Nazungumzia waganga.
waganga hapana, hapana, hapana.
Imekuwaga ni sifa kubwa sana kwa Dula Makabila.
Hata mimi nashangaa ndugu yangu. Hilo kitu sijui mtanisafisha vipi. Hebu naomba Global. Nani mnaita? SamMisago. SamMisago naomba mnisafishe katika hili kwa sababu watu wengi wanachukulia Dula Makabila ni mtu ambaye wandumba sana. Hamna. Mimi sifanyi kwamba anaenda siku mloga fulani, no. Ila mimi mtu fulani nafanya madua nini mambo yakae sawa hivyo. Na sisi Waislamu tunaruhusiwa kufanya madua.
Viende miti, mziki wiki.
Sometimes ukifanya madua hata walokufa tukiwarehemu mara mbili mara tatu kwa wiki sio kitu kibaya, mambo yanafunguka. Tofauti kujifanya eti wewe tena ndo upo tu wewe mama tunguli tu, hapana ndugu yangu.
Baada ya kupewa ubalozi anajisifu kupa show. Levo. Baada ya kupewa ubalozi anajisifu kumpa Dula show.
Baba Levo ni kweli kabisa alinipa show Baba Levo, ila kwa bahati mbaya nikamdisappoint naweza kusema.
Club 7.
Na ule mimi brother yangu namheshimu sana, na mimi ni shabiki wa Baba Levo, yani imeniuma kiukweli kwa sababu nilikutana naye sikupata nafasi ya kuongea neno hata hilo. Nilitukana ndani ya dakika 6 bila kumeza mate. Yule bwana alinitukana ndani ya dakika 6, na kila nikijaribu kutia neno na waiwa tena, nilikuwa na moko nakumbuka. Kwa hiyo ni hivyo tu, nimemkosea sikatai. Naomba unisamehe ndugu yangu, mimi ni shabiki yako, najisikia vibaya, unanipa wakati mgumu unavyoona da bro namkubali na sasa nyimbo zake mwenyewe anikubali sasa hivi. Unajua yeye unanitia unyonge mdogo wako, usifanye hivyo Baba Levo.
Message ya Dula kwa Rahima sasa hivi ni ipi? Mfikishie hapa kupitia SamMisago TV. Una nini cha kumwambia mke wako huko alipo? Na mimi sasa hivi atakuwa shafika Marekani na anaendelea na shughuli zake nyingine.
Mke wangu amefika kabisa salama tu wasalimini. Kikubwa mimi nirudie yale yale ya kila siku. Mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda na namuamini na ninahitaji muda wote kuwa naye karibu. Na ajue kabisa kwamba Hata mimi huku nilipo, sawa, nipo bado na ile slogan yetu ile ya kutenda haki.
Mara mbili mara tatu hajapokea simu, reaction yake inakuwaje?
Hapa kwenye kwanza ilikuwa hajapokea ujue hapa.
Nataka nijue.
Ndio maana umeniuliza swali. Inategemea sasa, unajua kwenye mapenzi ilivyo. Unajua mimi toka nilivyooa kuna marafiki ambao nimebadilisha wananiweka sawa. Sawa. Kipindi kile mimi sijaoa, nikikaa hivi mke wangu, mwanamke wangu asipopokea simu, anaweza akakatiza tu mwana tu mbele. Acha wanao nao wajilie huko. Asa anachukua utani, lakini wewe kuna kitu kinatachi hapa. Lakini sasa hivi nakaa na watu ambao wana akili zao bwana, watu ambao wameishi kwenye ndoa, wanajua kushusha tempo zao. Mimi nilichoambiwa cha kwanza kabisa, mke wangu nikiwa simpati, nisitangulize mabaya. Yaani ukitanguliza fikra mbaya mwanangu, ni tatizo. Kwamba da, mwanamke sasa hivi ananichiti nini huyu? Yuko na mwanaume nini? Kwa nini ananipokelea simu? Unajua zile, au kwa nini kakata simu? Lakini kuna muda inabidi uwaze kwamba huyu mfanyakazi pengine labda yuko sehemu labda hawezi kuongea na simu. Alafu unajiuliza kwa nini ananichiti? Yaani mimi sijamchiti, yeye kwa nini ananichiti? Ukishaishi na ile kawaida ya kumwamini mtu wako, amini mwanangu, mtaishi afu mtadumu sana. Safari ya mahusiano ni ndefu kinoma. Yaani ndefu kinoma, sababu mimi nilivyokuwa naoa nilijua labda ukienda ukishaoa labda kuna ile, yani kuna mtu alishawahi kuniambia kabisa kwamba mwanamke wako mnaweza mkapendana, ila ukimuoa tu ndio vinashangaa mnavurugana. Unajua ile unaweza mkachukuliana poa, sawa, hata ndoa yenyewe tena msifikishe hata miezi 5 au 6. Kuna watu mwanangu wanaweza kaisha hata miaka 10 bila ndoa, lakini miezi 3 hawawezi. Yaani ukioana tu na miezi 3 wanaweza kuachana, alafu walikaa miaka 10 bila kuoana. Kwa hiyo kikubwa tu ni hivyo, kuaminiana na licha ya kuaminiana pia kusikilizana. Unamsikiliza mwenzio, umekosea, unajishusha. Kuna muda unaona kabisa akakosea, lakini yeye hajajua bado kosa lake, bado yupo juu, wewe msubiri huko chini, jishushe tu. Baadaye mmekaa mnakula na mchana, bwana pale unajua ulizingua wewe jamani, nilisema nilitaka tu kuyamaliza, lakini ulifanya 1 2 3, si sawa. Kwa sababu mnavooana haimaanishi kwamba mkirudi nyumbani mkishaoana mtakuta dude kubwa ndo ndoa yenyewe. Hapana. Mkioana mkirudi nyumbani TV yenu mtaikuta vile vile, kama mliacha friji wazi mtalikuta wazi. Si umeelewa? Akiongezeki chochote kikubwa tu kilitakachoongezeka pale sana sana ni ile zile thamani zile zenu, na kama ulikuwa una safari zako ambazo unaweza ukajiamulia tu
Nyinyi kuwa mwili mmoja, yani kwa ujumla tunaweza tukaiweka.
yani kama ulikuwa unapanga tu bana, sasa hivi naanza kucheza game, sasa hivi naenda zangu mpirani, sawa. Lakini sasa hivi mimi siwezi kufanya hivyo. Mi programu yangu ya kesho inapangwa leo usiku kwamba bana, kesho naenda wapi? Na mimi kesho mke wangu nitaenda zangu bana kwa bani, kuna niko rekodi, nikitoka kwa bani saa 10 nitakuwa nafanya interview sehemu fulani. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kabisa kwamba ratiba ya mke wangu inaisha saa 10, mimi ratiba yangu inaisha saa 3 usiku. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaishi mimi na Rahima. Na mimi na Rahima tuna hofu sana ya kuachana. Yaani hakuna yoyote ambaye yuko tayari kumpoteza mwenzake. Kwa hiyo tunapambana na changamoto nyingi ambazo zinaweza zikapelekea sisi tuka separate.
Hiyo ujumbe utakuwa umemfikia sahihi kabisa. Mpango wote wa kumwandikia hata nyimbo fulani hivi
Anayo nyimbo yake anaipenda sana nyimbo.
haijatoka au ipi?
Na siwezi kutaja nyimbo gani, lakini nitatoa kwa ajili yake. Anaipenda sana, na mara mwisho akaniambia nitoa nyimbo yangu, nikamwambia baby nitatoa. Kuna vitu havipo sawa lakini nitatoa. Yeah.
Nakupongeza sana. Nakuta mtu hapo.